Sana Apostle kwa kuwa sehemu ya jambo hili kubwa. Tunamshukuru Mungu. Yapi yalikuwa maono behind, watu tunatamani kufahamu mpaka leo watumishi wa Mungu bila kujali imani, itikadi, tumeweza kuungana kwa pamoja kuandaa maombi haya makubwa kwa ajili ya kuliombea taifa na kumwombea Mheshimiwa Rais.
Linapokuja jambo la kitaifa kwa ajili ya taifa, lazima mwili wa Kristo uungane kwa ajili ya kusimama kuliombea taifa. Na kila mmoja ana maono yake, kila mmoja ana mtazamo wake, lakini inapokuja jambo la kuombea taifa, hilo ni lengo la kila mmoja ambalo
Unaonaje ukaisogeza tu simu mbele alafu ukarudi kwa nyuma hivi ili watu wasishikana.
Asante.
litaandikwa
Cha kumalizia, unawaambia nini Watanzania juu ya siku ya leo ya kuliombea taifa la Tanzania pamoja na rais wa Tanzania?
tuungane moja kwa moja kuombea taifa, lakini pia kumwombea rais, kwa sababu ndio dereva anaendesha. Huwezi kuombea gari ukaacha dereva, lazima uombee dereva. Kwa hiyo yeye ndo dereva, tunaliombea taifa na rais.
Oya, mkono msogeza mbele babu, oya.
Kwa tuungane Watanzania wote kuinua taifa letu mbele za Mungu.
Wanakwambia huko.
Hakuna tunachoweza kufanya bila Mungu. Tunahitaji neema ya Mungu ili tuwe na amani.
Asante, Mungu akubariki sana.
Pamoja katika kulikamilisha tukio hili ambalo tumekuwa tukilisubiri kwa hamu sana, na kila mmoja kwa pamoja tumuombe Mungu kwa pamoja ili taifa letu lipate kupona, amani yetu iendelee kudumu, muungano wetu.
Tuongeze makofi mengi na vigelegele kwao.
Lakini pia yako mambo mengi ambayo ni ya kitaifa ambayo ni kama matatizo ya kitaifa ambayo naamini tukiungana kwa pamoja tutalisaidia taifa letu, yale ambayo tunaweza kusaidia kiroho tuyafanye, na yale ambayo Mungu amewapa viongozi wetu kuyafanya basi waweze kuyafanya. Ndio maana unaona tunaungana, ni viongozi wa dini, lakini pia viongozi wa kitaifa, macho yote yako hapa.
Asanteni mwandishi, asanteni, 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 asanteni sana.
Asante. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Karibu hapo.
Umependeza, muonekano mzuri, hapo pia upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Mambo ni mazuri kabisa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu.
Mbona shangwe na vigelegele vinaongezeka?
Vinaongezeka kwa sababu kuna watu tunaowapenda wanaingia. Mambo ni mazuri kabisa. Yes, mshangilie Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu.
Ukiona shangwe ya namna hiyo, ujue watumishi wa Mungu wanaendelea kuwasili, na anayewasili sio mwingine ni mtumishi wa Mungu kuhani.
Yes.
Sema kuhani. Makofi mengi na vigelegele.
Wow, beautiful.
Bwana Yesu atukuzwe.
Kuna jambo moja, Bwana Yesu asifiwe.